Thank you, my Lord. You're a good God, my Lord. Here we are, my Lord, today. Ikiwa ni siku yetu ya tatu, nguvu zako na uwezo wako zi pamoja na sisi. Amen. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
Hakuna
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza,
tena, hakuna tena maishani mwetu.
hakuna usiloweza,
Jesus, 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 Jesus,
hakuna usiloweza.
Jesus,
Yeah. Hakuna usiloweza, wewe Bwana, hakuna usiloweza. Sema hakuna, hakuna wewe Bwana,
Jesus.
yote yanawezekana kwako, yote yanawezekana. Yeah, hakuna usiloweza Bwana. Yeah, hakuna, hakuna, hakuna. One more time. Yeah, hakuna usiloweza. Yote yanawezekana Bwana. Je, ni jambo gani gumu kwako? Ayayaya. Je, ni neno gani gumu? Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Mpe Yesu makofi ya kutosha. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Daudi alisema, nalifurahia na nilipoambiwa niende nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata ningekuwa sio mchungaji, nisingekuwa nakosa nyumbani kwa Bwana, kwa sababu nyumbani kwa Bwana there is a life. Mwambie jirani yako, in the house of the Lord there is a life. Mwambie kwa Kiingereza. Mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Mungu haijawahi kuwa rahisi na wala haitawahi kuja kuwa rahisi, ila kile ambacho kitawezekanika ni mtu binafsi kuwa na utayari na kuamini pasipokuwa na shaka ya kwamba Mungu hajawahi kumpuuzia. Nisikilize, watu wanaweza kukupuuzia. Hii dunia hii tunaoishi hii, watu wanaweza kukupuuzia, na watu wanaweza wakapima umaana wako kupitia matukio mbalimbali. Nimesemaje? Watu wanaweza kufanyaje? Na watu wanaweza. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi, tafuta siku zote nafasi kwa Mungu. Kama Duniani watu wanaweza kukupuuzia, Mungu hawezi akakupuuzia hata sekunde moja. Mungu hawezi kukupuuzia wala hawezi kukusahau, ila moyo wa mwanadamu, kwa kuwa Mungu hakuumbia mateso. Nisikilize kabisa, huu moyo wa mwanadamu Mungu hajauumbia nini? Kwa sababu Mungu wakati anamuumba mwanadamu hakumuumba ili ateseke, ila kuna kitu kilifanyika kikamuondoa mwanadamu katika nafasi. Ndio mpaka hapo. Kwa hiyo kama kuna kitu kilifanyika kikamuondoa mwanadamu katika nafasi, moyo wa mwanadamu ndio maana unapata mateso. Sasa katika hali ya moyo wa mwanadamu kuhangaika, ndio maana moyo wa mwanadamu unapohangaika, kwenye 10 anaweza akaona moja, wakati Mungu anaona nini? Kwenye 100 mwanadamu anaweza akaona 20. Hapo mwanadamu anaweza akajihesabia kuchelewa, anaweza akajihesabia kushindwa. Na siku zote, nisikize kwa makini, siku zote tukio lolote linalohusisha moyo wa mwanadamu, mwanadamu moyo wake unapogeuzwa, moyo huanza kuhangaika. Na moyo unapoanza kuhangaika, utafuta utatuzi. Moyo unapoanza kutafuta utatuzi, kuna roho ambazo ni za giza, ambazo siku zote hupenda kushambulia moyo wa mwanadamu pale unapokuwa unatafuta utatuzi. Israel walipoona Musa anakawia, mioyo yao ikaanza kutafuta utatuzi. Get me well, get me well. Walipoona Musa anakawia, mioyo yao ikaanza kutafuta nini? Mwanadamu anapokuwa kwenye hali akabanwa, ni rahisi akakosa ujasiri na ni rahisi akajiondolea umaana ye mwenyewe. Siku zote kabla watu hawajakupiga ukajiondolea umaana, moyo unaanza kukuhubiria we mwenyewe kwanza, wewe sio wa maana, wewe si kitu. Ndio maana mkatengenezewa vioo. Kitu kazi mojawapo ya kioo chako ni ujiangalie, ujione wewe ni wa maana. Hao wamekaa wanamsubiria nani? Musa. Walipoona Musa amechelewa, kuna roho zilikuwa nje za miungu zinataka zisimamishe ufalme. Walipoona Musa amechelewa, zile roho zikawavaa. Kama zile roho za miungu zilitafuta nafasi ya tukio lipi Musa kukawia, zikakaa. Maana yake katika maisha yao wana wa Israel, nyuma ya kuchelewa kwao kuna roho zilishapewaga mlango. Get me well. Nyuma ya kuchelewa hawa wanaondoka, vizazi vinakuja. Kazi ya miungu ni kuimarisha kazi kwenye kila kizazi. Ndio maana Habakuki kati analia anasema katikati ya ghadhabu kumbuka nini? Rehema. Alafu anasema fufua kazi. Maana yake kwenye kila awamu mbalimbali za familia kuna roho la kuchelewa ambalo wewe unahangaika nalo leo, lakini kama nyuma yake kuna miungu, na kama hiyo miungu ilipewaga nafasi wakati wa tukio la vitu kuchelewa lilipotokea, kuwa na uhakika hizo ni roho ambazo zinakaa kwa sababu ya matukio. Kuwa na uhakika hizo roho siku zote za kuchelewa zitakusakama, zitakuandama kupitia matukio. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Unajua ukiwa na roho ya kuchelewa, unaweza ukajipaka yale nini, ukajifanyia manini yale. Mascrub. Kuna yale ambayo unabandua mpaka ngozi, zinaitwaje?
Inaitwa nini? Sasa wakati hizi saluni za kiume zimeanza hizi za maana maana hizi. Kuna saluni moja Kinondoni ilikuwa inawika sana. Kwa hiyo ukiwa huko Uswekeni ukiisikia unasema nikizimeki nitaenda. Na mkifika pale mnagawanyishwa, kuna sehemu ya VIP, ukilipia VIP unapata coffee, unapata drink na nini na nini. Sasa nikapakwa. Siku hiyo nikapakwa. Nimefika hapo Kinondoni pale panaitwaje ile saluni? Iko bi nini? Bi? Ewa. Sasa nafikiri kuna mwenzangu mmoja alikuwa na roho ya kuchelewa. Na mimi nikiwa ni mmoja wapo. Tumefika pale, wale wahudumu wanahudumia wengine tu. Mimi wala mwenzangu yule nilimkuta pale naye wala wanahudumia. Walipokuja kunihudumia, nilipotoka nikajiuliza, hivi ni tukio la kawaida? Na nimeingia VIP. Alafu wamechelewa kufanyaje? Hata kunisave coffee na yenyewe pia ilikuwa ni shughuli. Nikaelewa there is something wrong somewhere. Kama mmoja pale paka alifoka, afu alikuwa anaenda kuoa, paka alifoka. Angalia, hasira ikazalishwa kupitia tukio la kufanyaje? La kuchelewa. Roho nyingine zipime katika vitu vidogo vidogo, sio vitu vikubwa vikubwa. Roho yoyote kabla haijamvamia mtu inaweza kupita katika vitu. Ukiwa roho ya uharibifu utaenda kusuka wewe mabutu, mwenzako atawekwa mabutu nywele hatakazwa. Wewe utakazwa mpaka utashangaa kichwa kinakuuma. Unashangaa umesuka leo, kesho unafanyaje? Wakati umesuka nywele za mwezi. You have to measure hii spirit ya kuchelewa kupitia vitu vidogo vidogo tu. Sasa leo nataka tukadili na very critical spirit katika kuchelewa. Kuna ile spirit ambayo liko inasababishaga mazingira yanakuwa very critical kwenye kuchelewa kwako. Na hapa ndiko na hii ni miungu, kwa sababu siku Israel walipoona Musa amekawia, Biblia imesema hapo, walipoona Musa amefanyaje? Amekawia. Walipoona Musa amekawia, wakaamua kufuata nini? Miungu. Hata kama Musa alikasirika aliposhuka akaja, bado zile roho maandiko hazionyeshi Musa akiondoa mfumo wa zile roho. Maandiko yanasema tu waliharibu yale mandama. Kuharibu mandama sio kuondoa mfumo. Get me well. Kuharibu nini? Sio kuondoa mfumo. Kuna watu hapa mna roho za kuchelewa. Yaani leo tarehe ngapi? Kesho tarehe ngapi? Yaani tayari ushajihesabia wewe mwaka mzima huu hamna. Narudia tena. Leo tarehe ngapi? Kesho ngapi? Kuna watu hapa hii roho ya kuchelewa ishakutengenezea mazingira uone wewe mwaka mzima huu hakuna tubu. Tu Mungu anaweza akafanya kitu ndani ya sekunde. It's a matter of time. Leo nilikuwa niko na ndugu yangu mmoja ambaye alikuja Dar es Salaam kusaidia kazi kwa kaka yake. Kwa hiyo sisi wakati tunakuwa tunakwenda pale kucheza tunamkuta. Lakini kuna kitu nilikipenda sana kwa yule bwana. Alikuwa anafanya kazi kama punda. Leo akaniambia, unajua zamani nilikuwa nafanya kazi kama punda, nilikuwa nakumbuka kule Shinyanga nilikotoka. Nikikumbuka tena kurudi kwenye nyumba ya tope, nasema nisipotee, nisicheze nini? Opportunity. But as I speak to you today, leo ana maisha mazuri sana. Alitoka kijijini amechelewa, lakini alipokuja Dar es Salaam alisema nitafanya chochote, kwa sababu wakati ungali hapo na pumzi, Wakati wako unapimwa na pumzi ulionayo. Moja ni yako nilichokisema. Sasa hata unapokuja kanisani unaambiwa kuna roho ya kuchelewa ambayo waga inaletwa na matukio yaliyofanyika. Sababu kwa Israel kutengeneza yule Mungu aliyemtengeneza, maana yake walimpa nafasi miungu ya kigeni kukaa kwenye eneo la kufanyaje? Kuchelewa. As long as bado una pumzi, kuwa na juhudi. Kuna kitu tutakisema leo. Kumbuka, leo tarehe ngapi? Kesho ngapi? Hivi unafikiri ndani ya hizi siku mbili hizi Mungu hawezi kukufurahisha mwezi wa 11? Nimesemaje? Ndani ya siku hizi? You know, this God is awesome. Mpaka naongea Kizungu. This God is very awesome. You know, this God is marvelous, you know. Huyu Mungu anavyokufikiria wewe, kati yako wewe na Mungu, Mungu ndo anahitaji huo muujiza wako kuliko unavyohitaji. Sababu Mungu akifanya ni kwa ajili ya utukufu wako, utukufu wake. Watu wakipiga makofi ya kwamba huyu hiki kimetendeka, sawa, wanapiga makofi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama hapo ulipo. Nataka nikashughulike na miungu, tukashughulike na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikashughulike na nini? Na nini? Na miungu. Na mimi maombi yangu kwako, kwa huyu Mungu, tunapoelekea Disemba, tunapofika ile mwisho ya wiki ya Disemba, iwe na kushukuru tu, sio matatizo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kupambana na hizi siku zilizobakia. God can do anything, I'm telling you. God can do anything. You know, we have the authority. Tuna nguvu za Mungu, si tu za kushughulika na mapepo, bali hata za kuambia moyo wako tulia kwa Bwana. I was somewhere juzi, nikamwambia nilikuwa naye, nikamwambia listen, they won't disturb me. Akaniambia kweli? Nikamwambia sheria inasema hivi, ila mimi nitapita hawata. Akaniambia kweli. Leo asubuhi nikamwambia hey, nimepita hawaku. Sometimes you have to speak your word. Mwambie jirani yako, sometimes you speak your word. Unapokuja kwenye maombi tunakwambia pray, speak your word. Baba yako mzazi anaweza akawa na upendeleo. Wewe mama unaweza kuwa na upendeleo. Ila Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Utenda ufanya sawa sawa na uhitaji wa mtu. Maandiko yanasema Yesu alivuka akaenda. Walikuwa na haja ya kupona, walipona. Haja yako nini leo? Kukataa kuchelewa. Amen. Mwambie jirani yako leo kataa kuchelewa. Na mwambie sasa kama ni babu yako. Unajua kuna babu yako labda lilichelewa labda alifanya vurugu. Alafu nikasema bwana mambo yenyewe ya kukawia kawia haya. Akaenda kutafuta tiba. Ile roho likaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika roho sumbufu duniani, katika ulimwengu wa roho, ni roho za kuchelewa. Ndio maana roho ya kuchelewa, unajua the most miserable situation in this world, ukipoteza tumaini. Na kazi mojawapo ya roho ya kuchelewa ni kuondoa tumaini katika moyo wa mtu. Mimi I promise you, na kuahidi kabisa, katika siku zilizobakia tumalize tufunge hesabu za mwaka huu, Mungu ataenda kukusurprise.
Na ukiona kuna mazingira ya kukujeruhi moyo wako, tamka positive. Speak positive. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Mungu wa haki. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhila zako. Nimesikia sauti yako leo. Na mimi nimekuja mbele ya uso wako. Moyo wangu na uelekeza kwako. Moyo wangu na uelekeza kwako. Moyo wangu na uelekeza kwako. Sina mahali pengine pa kuelekeza huu moyo zaidi ya kwako. Kwako siku moja ni sawa na siku 1000, na siku 1000 kwako ni sawa na siku hii moja. Mbele ya kiti chako, kiti kisichokuwa na mawaa, moyo wangu umekukimbilia hima, moyo wangu umekufuata hima. Mbele ya kiti chako, mbele ya kiti chako, moyo wangu na kutumaini wewe, moyo wangu na kuangalia wewe. Karibu na wewe
Mungu wangu, karibu zaidi, Mungu wangu, come on, say, siku zote, siku zote niwe karibu, karibu Mungu wangu, mimi nasafiri, nasafiri duniani, oh, pa kupumzika sipao, sipa on nilalapo, lalapo niwe karibu, karibu na wewe, karibu, karibu zaidi, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nilalapo, karibu, karibu na wewe, karibu, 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 oh, Mungu wangu.
Sema karibu na wewe Mungu wangu, karibu na wewe Baba yangu. Nilalapo mimi na niamkapo, Karibu na wewe Bwana, karibu na wewe. Uliachilia damu ya Kristo ili irudishe nafasi yangu, nafasi ya ibada. Na ikiwa kuna eneo hasira yako inawaka haraka, ni kwenye eneo la ibada, ni kwenye eneo la ibada. Na chochote kinachozalishwa na wewe Mungu wa haki katika ibada kinaishi. Hii ni kanuni ambayo hata miungu ya hii dunia wanapenda kuitumia kuzalisha vya kwao kupitia ibada. Mimi nimezaliwa katika hali ya ubinadamu huu, na kwa kuwa iko sababu, ndio maana Mungu alikusudia nitokee kwenye nyumba niliyotokea. Ile mitazamo ya kiibada iliyotengeneza njia korofi za kuinua madai katika eneo la kuchelewa, hizi njia zililetwa na ibada. Ndio maana kila nikijaribu kuvuka na kwama hapo. Mungu wa ibada, Mungu wa ibada, Mungu wa ibada, Mungu wa ibada, Mungu wa ibada. Ni kweli huwezi kubadilisha hali yangu. Ni kweli huwezi kubadilisha hali yangu. Ikiwa wana wa dunia hii, injini ikichoka, waga wanaenda kuifanyia overhaul yote ili ifanye kazi tena. Na mimi nimekuja mbele ya uso wako. Kuna maeneo naona nimechoka. Kuna maeneo naona nimechoka. Lakini katika mwaka huu, kabla sijafunga hesabu zake, nakuja kwa neno la shukrani. Kuna maeneo nahitaji nivuke. Kuna maeneo nimechelewa sana. Kuna maeneo nimechelewa sana. Lakini leo nimeelewa ya kwamba yako matukio yaliyozalisha hali ya kuchelewa. Kwa kuwa linalotendeka kwa njia ya ibada hupewa nguvu yake kupitia ibada. Na mimi leo kwa moyo wa ibada narudi kwako, hata kama sijahesabiwa kurehemiwa na wewe, hata kama sijahesabiwa kurehemiwa na wewe, ruhusu hata tone tu la damu. Si tone kubwa nalihitaji, nahitaji tu tone la damu, nahitaji tu tone la damu, ili nafsi yangu iliyohamishwa kiibada ikashikiliwa kiibada iweze kutakasika, ijapokuwa ni nyekundu kuliko damu, lakini itakasike kwa kuoshwa na iwe nyeupe kuliko theluji. Chukua mkono wako wa kulia, nyosha juu. Ndani yangu nasikia tu, kuna kitu nakisikia ndani yangu. Nasikia tu ibada, iko ninachokisikia ndani yangu. Ndio maana moyo wangu umeloa machozi sana.
Iko ndicho nachokisikia ndani yangu. Nyosha mkono wako juu, naenda kuomba kikuhani. Baba, Mungu wa kanisa, Mungu wa ibada, Mungu wa ibada, Mungu uliumba vyote katika hii dunia. Kwa neno uliumba vyote. Kwa neno Mungu uliumba vyote. Kwa neno Mungu uliumba vyote. Kwa neno Mungu uliweka bahari. Kwa neno Mungu uliweka pakavu. Kwa neno Mungu uliweka miti, uliweka wanyama. Lakini Mungu uliona ukiwa katika hii dunia, ukasema lazima nimweke mwanadamu ambaye nitamtumia kwa ajili ya kuwasiliana naye. Na Mungu kaona njia pekee ya kuweza kuwasiliana na mtu anayeitwa mwanadamu ni Mungu uliona ni njia ya ibada. Uliona ni njia ya ibada. Uliona njia ya ibada ndio njia yako pekee unayoweza ukaitumia ili uwasiliane na sisi. Lakini adui na yeye akaona ni njia ya ibada ya kuinua ibada nyingine, ndio anaweza akaitumia kutufarakanisha na wewe, ndio anaweza akaitumia kutufunga, ndio anaweza akaitumia. Ndio maana Mungu akasema tusiabudu miungu yoyote isipokuwa wewe. Uliposema tusiabudu miungu yoyote isipokuwa ni wewe, ulichokuwa unatuambia ya kwamba ibada yangu inatunzwa, ibada yangu inaangaliwa, na wewe ni Mungu ulebeba wivu wa kiibada. Kori mashataya kama Israeli e Bwana, walipoona Musa amechelewa, wakainua ibada ya miungu ya kigeni, wakainua ibada ya miungu ya kigeni. Mungu wa haki, maana yake nyuma ya roho nyingi za kuchelewa zilizogongewa mihuri, kuna nguvu ya ibada za miungu ya kigeni, ambayo kupitia nguvu ya ibada ya miungu ya kigeni ndio imeimarisha agano, imeimarisha nadhiri ya vitu kuchelewa kwenye maisha. Lakini siku hii ya leo, mimi niliye kuhani moyo wangu naanguka kwako. Mimi niliye kuhani moyo wangu naanguka kwako. Na moyo wangu unapoanguka kwako, wako makuhani wa familia hapa na wenyewe mioyo yao ianguke kwako. Wapo makuhani wa familia hapa, wako makuhani wa familia hapa, wako walioitwa kwa ajili ya familia hapa, wako beba njia ya familia hapa, wako beba njia ya familia hapa, wako waliobebeshwa njia za familia, wako waliobebeshwa njia za familia, wako waliobebeshwa, waliobebeshwa, waliobebeshwa. Rikorobosata. Kuna kitu cha kiibada Mungu anakifanya leo. Ndio maana watu wengi mnasikia hali ya kulia sana ndani ya mioyo yenu. Ndio maana watu wengi mnasikia hali ya maombolezo ndani yenu. Kuna kitu cha kiibada Mungu anakifanya ni hiki. Kuna kitu cha kiibada. Kuna kitu cha kiibada Mungu anakifanya. Kuna kitu cha kiibada Mungu anakifanya. Baba, uliweka ibada kwa ajili ya mawasiliano. Uliweka ibada ili uzungumze na mwanadamu. Uliweka ibada ili ufalme wako uweze kutimia, ili ufalme wako uweze kushuka. Baba, tunaelekea mwisho wa mwaka huu. Kuna watu Baba ambao kuchelewa kwao ni kupo kwenye ibada. Kilichofunga mioyo yao ni ibada kuzuiliwa. Kilichofunga vitu vyao mpaka vimechelewa ni ibada kuzuiliwa. Lakini mimi niliye kuhani, mimi niliye mchungaji, niko mbele ya uso wako Baba, ninaomba rehema kwa ajili yao, maana kama vilipitishwa kwa ibada, ni damu ya Yesu ya ibada iliyodondoka chini, ni damu ya Yesu ya ibada, ni damu ya Yesu ya ibada. Baba, ninaomba tu, nitahesabu mpaka 9. Tone la damu yako, tone la ibada lishuke kwenye mikono yao, lishuke kwenye mikono yao. Nyosha mkono wako wa kulia juu, huo mkono una kazi, nyosha. Yesu, kuna kesi ulizikuta zikiwa zina hali mbaya, Ukawaambia tu umesamehewa dhambi, ondoka. Ulichokiangalia ni moyo. Ulichokiangalia ni moyo wa mwenye tatizo. Ulichokuwa unaangalia ni moyo wa mwenye tatizo. Baba, najua ukiangalia mioyo yetu inaweza isikulidhishe, lakini mimi niliye mchungaji, moyo wangu na uangusha kwako. Mimi niliye kuhani, moyo wangu na uleta kwako. Kwa niaba yao wote walioko hapa, walioko online, mioyo yao naileta kwako, mioyo yao naileta kwako, mioyo yao naileta kwako, mioyo yao naileta kwako. Baba, Baba, uliachilia damu ya rehema ili utupatanishe na wewe. Uliachilia damu ya rehema ili utupatanishe na wewe. Na niambia ya kwamba unataka ibada, unataka ibada, unataka ibada. Na niambia kuna vyombo vyako hapa kwa ajili ya ibada. Vile vyombo vyako vya ibada, vile vyombo vya ibada, vyombo vya ibada ambavyo vinacheleweshwa sana, vinacheleweshwa sana. Vile vyombo vya ibada ambavyo Mungu vinacheleweshwa. Wako wapi wale manabii Baba? Manabii uliowaonesha juu ya mwaka huu kwenye familia zao. Wako wapi manabii? Lakini mpaka anamaliza mwezi huu macho yao yamefungwa kwa sababu wanacheleweshwa, wanacheleweshwa na nguvu ya ibada imekaushwa. Damu ya rehema ipite kwa ajili yao. Sema e Bwana, sema hakuna furaha ya wakulima. Use my words I'm using. They are very powerful. Very simple, but very powerful. Sema hakuna furaha ya wakulima wowote. Na hakuna kipindi chenye uhusiano mzuri cha mkulima na shamba lake na mbegu aliyoipanda kama kipindi ambacho mvua ipo. E Mungu aliye hai, kuna vitu ambavyo umefunga macho yako, hata nifanyaje? Kuna macho umeyafunga, hata nifanyaje? Kuna macho yako umeyafunga, hautazami katika kunivusha, haunitazami katika kuniokoa, haunitazami katika kunivusha, kwa sababu hakuna uhusiano kati yangu mimi na wewe. Hata kama nauona uhusiano, lakini viko vilivyotangulia na njia ya ibada ikazuiliwa. Na ukiniangalia umeniwekea mbegu ya ibada, lakini mbegu imefichwa. Umeniwekea mbegu ya ibada, lakini vita iliyopo ya miungu katika eneo la vitu kutokea katika wakati ulio sahihi, wananiondolea uhusiano wangu. Sema e Bwana, najua Mungu hauko tayari nifunge huu mwaka kwa maumivu, kwa mateso. Ndio maana umenipa msukumo huu wa kuja kwenye nyumba ya ibada. Daudi alisema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike. Maana alijua akimbiliaye kwako, akimbiliaye kwako, akimbiliaye kwako, kuna namna unashughulika naye. Na mimi naitafuta hiyo namna. Najua uhusiano wa ibada ndio uhusiano ambao waga unakushusha, ndio uhusiano ambao waga unakushusha, ndio uhusiano ambao waga unakushusha. Daudi aliposema moyo uliopondeka, huo huwezi ukausahau.
Alikuwa anamaanisha ni moyo wa ibada. Alikuwa anamaanisha ni moyo ulioanguka kwako. Nirehemu niliposhindwa kuanguka kwako. Nirehemu niliposhindwa kurudi kwako. Lakini ninachokitafuta leo ni uhusiano wangu na wewe, ili zile ngome zilizopewa nafasi zikaimarishiwa kwa sadaka, ili zile ngome zilizopewa nafasi zikanikandamiza ziweze kuniachia. Nachosikia ndani yangu ibada, nataka ibada. Hiko nachokisikia ndani yangu, hiko ndicho nachokisikia ndani yangu, nachokisikia ndani yangu, nataka ibada. Ukiulalua moyo wangu utakuta umejaa tu machozi hapa. Nachosikia ndani yangu, Mungu anasema kuna watu wanataka amalize nao mwezi huu kivingine, na waingie Disemba kivingine, wafunge mwaka kivingine, lakini anataka ibada. Maana akiviachilia hivyo ni vikubwa. Pasipo ulinzi wa kiibada utapigwa, pasipo ulinzi wa kiibada utashambuliwa, pasipo ulinzi wa kiibada, pasipo ulinzi wa kiibada. Father Lord, in the mighty name of Jesus, Baba Mungu uliye hai, achilia tu mvua yako ya ibada. Alafu katika hiyo mvua ya ibada, Mungu unachokiomba ni urabosha taya tayari tayari tiki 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 ta tiki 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 ta. There is something somewhere. Mungu ananiambia kuna watu wakimuinulia ibada ifaavyo, ile ibada haitakayo, hawatachelewa tena. Kwa hiyo mfalme wa miungu aliyekaa kwako ni mfalme anayekuinua ibada. Maana najua ukiinua ibada hautachelewa. Na watu namna hiyo nawaona 9 people, watu 9 hapa na kwenye TV, watu 9 ambao ni vyombo vya ibada ambavyo leo wanafunguliwa, maana wakimuinulia Mungu ibada ipasavyo hawatachelewa. Where are those people? Where are those people? Where are those people? Ninaita hivyo vyombo vya ibada. Biblia inasema kwenye nyumba ya Mungu kuna vyombo vingi, kuna dhahabu, kuna vya udongo, kuna vya dhahabu na kuna vya udongo, lakini viko vya ibada, viko vya ibada. Hivyo ni vya dhahabu, hivyo ni vya dhahabu, viko vya ibada ambavyo iko ni vya dhahabu, ambavyo adui siku zote anaviangalia tu hivyo, maana anavizuia, anajua hao wakiinua ibada watavuka. Anataka wale ambao wamefungwa kwenye lango la ibada, wamezuiliwa kwenye lango la ibada, maana wakiinua ibada hawatachelewa tena. Wakiinua ibada, they won't cry anymore, they won't cry anymore, they won't delay anymore. Sema e Baba, najua iko ibada unaoitaka niinue kwako. Hebu mkono wako kulia. Father, I connect them with this grace, my Lord. Lord, I connect them with this grace, my Lord. I connect them, my Lord. I connect them, my Lord, with this grace. I connect them, I connect them, I connect them. My prayer today is very simple. Very simple. Msaidie huyu mama. Kweli. Msaidie huyu mama. Yes, Lord. Kuna watu ambao Kuna waya wa ibada adui ameudisconnect. Na ameudisconnect akijua kabisa ukikaa sawa vitu vyako havitachelewa tena. Sasa I want to use the blood of mass, damu ya rehema, to restore. Kitakachoenda kufanyika kwa watu hapa. Listen to me very careful. Hawa watu leo hawawezi na kuomba masaa matatu. Hawa watu leo hawawezi na kuamka usiku wakamwinulia Mungu wao ibada. Hawa watu hawawezi na wakatoa sadaka kama walivyokuwa wanatoa mwanzoni. Wamezuiliwa paka kwenye sadaka. Wamezuiliwa paka kwenye sadaka. Wamezuiliwa paka kwenye uhusiano wao na Bwana. I want to help you. I'm going to tell God something. Alafu watu ambao mnasikia huo mzigo ndani ya moyo wako, nikisema tu guswa, weka mkono wako kwenye moyo wako, utasikia nguvu za Mungu zikirekebisha huo waya. And if there is any evil spirit, itapiga kelele. And if there is any evil, ataondoka. Father Lord, in the mighty name of Jesus, touch, touch. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, nagusa mikono yao kwa neema yako. Kwa neema yako Baba. Wale ambao Mungu kuna nyaya imeondolewa hapo ya kiibada, alafu ndipo roho ya kuchelewa ikakaa hapo. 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 Mungu anapoenda kuweka mikono yao kwenye mioyo yao, touch them my Lord. Touch them my Lord. Touch them my Lord. Touch them my Lord. Touch them. Touch them my Lord. Touch them. Touch them my Lord. You are a good God, my Lord. You are a good God. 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 You are a good God, my Lord. You are a good God. You are a good God. You are a good God, my Lord. You are a good God. You are a good God, my Lord. You are a good God. You are a good God. Wengine paka masikio yenu ya kiibada yamezuiliwa. Wengine paka masikio ya kiibada yamezuiliwa. Wengine ni paka masikio ya kiibada yamezuiliwa. Wengine ni paka masikio ya kiibada yamezuiliwa. Gusa mkono kwenye kifua chako, gusa ambao unasikia hiyo hali. Yes, something is happening. Kuna kitu Mungu anakifanya, kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu Mungu anakifanya, kuna kitu Mungu anakifanya. 1 2 3 4 5 6 7. Touch. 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 Yes, the ring spirit zinaondoka. The ring spirit ambazo zilikaa kwenye nafsi, zilikaa kwenye mioyo kwa sababu ya ibada kuzuiliwa, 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 kwa sababu ya ibada kuzuiliwa. Something is taking over. Something is taking over in the mighty name of Jesus. Unajua nasikia hali ya kutapika, kuna kitu kinafanyika. Help them, help them, help them, help them. Mungu ananiambia kuna miungu inasema huyu hawezi akatulia kwenye ibada. Kwa nini hawezi akatulia kwenye ibada? Kwa sababu akitulia kwenye ibada atavuka. Na akivuka atatoa sadaka nyingi. Na akitoa sadaka nyingi atakuwa anatuharibia kazi. Kuna watu ibada zao zimebeba sadaka. Kuna watu ibada zao zimebeba sadaka. Na wameshikwa hapo, na wameshikwa hapo, na wameshikwa hapo, na wameshikwa hapo. Kuna wameshikwa hapo, wameshikwa hapo, wameshikwa hapo. Wale ambao nguvu ya ibada yao ipo kwenye matoleo, wale ambao nguvu ya ibada yao ipo kwenye matoleo, wale ambao nguvu ya ibada yao ipo kwenye matoleo, ipo kwenye sadaka, wamezuiliwa hapo, wamezuiliwa hapo. Touch. Taraboso kotika masata. Kuna mtu mimba waga zinaharibika.
And listen to me. Hujawahi kukutwa na mimba na uko muda mrefu kwenye ndoa. Sio kwamba wewe ni tasa. Waligeuza uzao wako kuwa sadaka zao za ibada. Waligeuza sadaka zao kuwa ni uzao wako. And they won't want you ubebe mimba. Wanajua tumbo lako limebeba watumishi. Wanajua tumbo lako limebeba watumishi. Nataka nimsaidie huyu mtu ameteseka kwa muda mrefu sana. I'm here to tell you, wewe sio tasa. I'm here to tell you, wewe sio tasa. Nakomboa tumbo lako, naliweka kuwa chombo teule cha ibada. Naliweka tumbo lako kuwa chombo teule cha ibada. In the mighty name of Jesus. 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 Sema katika jina la Yesu Kristo. Follow me very careful. Sema katika jina la Yesu Kristo. Ibada hubeba utambulisho wa mtu. Na utambulisho wa mtu upo katika jina la mtu. Sema kila utambulisho wangu walioingia nao katika ibada zao na walipoingia nao wamenishikilia, wamenishikilia. Kwa kila napoenda kuinua ibada, ili vitu visichelewe, ili vitu visikwame, wao wanatumia jina, wao wanatumia jina. Na mimi leo kwa damu ya rehema, na mimi leo kwa damu ya rehema, I mention my name, natamka jina langu. Na mimi leo kwa damu ya rehema natamka jina langu, natamka jina langu, natamka jina langu. Sema natamka jina langu. Tamka jina lako tu. Speak. Tamka kadiri uwezavyo. Tamka, wewe tamka tu, tamka tu. Tamka. Tamka. Nguvu za Mungu ziko hapa. Wewe tamka tu. Tamka tu jina lako. Unapotamka jina lako, popote walipo hold your name, popote walikoshikilia jina lako kwa njia ya ibada, unapotamka jina lako na popote waliposhikilia jina lako na vitu vyako vikacheleweshwa kwa njia ya ibada, kuna kitu Mungu anakuwa anakifanya. Kuna kitu Mungu anakuwa anakifanya. Tamka tu jina lako, tamka tu jina lako, tamka tu jina lako, tamka tu jina lako. Mungu naleta watoto wako mbele ya uso wako. Mungu naleta watoto wako mbele ya madhabahu yako. Ile damu yako ya thamani, ile damu ya Kristo Yesu iliyomwagika pale msalabani, kwa ile kazi ya msalaba, kwa ile kazi ya msalaba, Mungu anapotamka majina yao, tunapoleta majina yetu e Bwana mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako. Once we mention our names, once we mention our names, once wanatamka majina yetu e Bwana, kile kilichofanyika kwenye ibada zao, tukaingizwa kwenye miungu ya sisi kucheleweshwa, sisi vitu kuchelewa, vitu kutokutokea kwa wakati. Wewe Mungu usike na sisi leo tunapotamka majina yetu, wanza patere kara, tunapotamka majina yetu, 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 kila kucheleweshwa kwetu kulikoletwa na ibada zao na tukashikiliwa hapo, they have to leave our names, they have to leave our names. Waachie majina yetu, waachie majina yetu, waachie majina yetu, waachie majina yetu, waachie majina yetu. Sema kila uhusiano wangu wa kuchelewa ambao uliletwa kwa ibada za miungu mingine kupewa nafasi, na Mungu akakasirika, kwa sababu miungu mingine Ilipewa nafasi. Baba, naisi damu yako. Baba, naisi damu yako. Naisi damu yako. Ipite ndani yangu. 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 Sema, e Baba, ikiwa Israel waliinua miungu mingine walipoona Musa anachelewa, hiyo miungu mingine ikaanza kuwa na nguvu. Ni wapi ambako walionitangulia walipoona vitu vinachelewa wakaacha kuja kuuliza kwako, wakaenda kuuliza kwa miungu kwa njia ya ibada, na mimi nikazuiliwa kwenye maisha yangu. Nimekuwa ni mtu wa vitu vyangu kuchelewa kwa njia ya ibada. Ninaisi damu yako ya thamani. Ninaisi damu yako ya thamani. Ifuatilie eneo hili la ibada. Hapo nilikocheleweshwa hapo. Hapo nilikocheleweshwa hapo. And talk to your God. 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 Ni wapi ambako umechelewa? Mwelezee. Mwelezee. Talk to your God. Talk to your God. Nitwae hivi nilivyo. Namba 10. Nitwae hivi nilivyo. Mungu ananiambia anataka restore mahusiano yake na sisi. Pray, talk to your God, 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 talk to your God. Talk to your God, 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 talk to your God. Talk to your God, talk to your God. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulioniita
Bwana Yesu naja, naja
Bwana, na hivi nilivyo si langu.
ulivyoni
49. There is something God is doing. Kuna kitu Mungu anakifanya cha ajabu sana. Listen to me. Damu ya Yesu ni ishara ya ibada. Damu ya Yesu ni ishara ya ibada. Ni ishara ya ibada. Damu ya Yesu ni ishara ya ibada ya matengenezo. Damu ya Yesu ni ishara ya Mungu alitaka tuondoe dunia katika vitu kuchelewa. The blood of Jesus is symbolic. The blood of Jesus is symbolic. Damu ya Yesu ni symbolic ya uamsho. Damu ya Yesu ni symbolic ya uamsho. Kuna vitu vimechelewa in your life, lazima Mungu aviamshe. Kuna vitu vimechelewa kwenye maisha yako, lazima Mungu aviamshe. Kuna vitu vimechelewa kwenye maisha yako, lazima Mungu aviamshe.
nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu ya nawe ulivyo niita Bwana Yesu naja, naja.
Play, talk to your God. Kitu Tunaimba, but you talk to your God, talk to your God, talk to your God. Kuna vitu Mungu anataka viamshe vimechelewa. Talk to your God, talk to your God. We are coming to the church to worship the Lord. We are coming to the church to receive our answer. We are coming to the church to worship the Lord.
Hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu naja, naja,
Vitu vilivyochelewa in your life, Mungu anataka viamshe. Kuna vitu vimechelewa kwenye maisha yako. Kuna vitu vimechelewa kwenye maisha yako. Mungu anataka viamshe. Kuna vitu vimechelewa kwenye maisha yako. There is a power utakiwa uwe nayo kwenye maisha yako, lakini imechelewa, lakini imechelewa. Lakini kwa nguvu ya ibada Mungu anataka amshe. Mungu anataka akiamshe. Orikabasataya. Talk to your God. Talk to your God.
naja,
Talk to your God. Talk to your God. Talk to your God.
naja.
Talk to your God. Talk to your God. Talk to your God. Kuna vitu vimechelewa.
Hivi nilivyo si langu kujiosha,
Talk to your God. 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 Sema Baba, nimekuja kwako. Mlioko huku nyuma kwenye viti, stand up wherever you are. Stand up, stand up wherever you are. My prayer is very simple, lakini italeta matokeo. Mwambie Baba, nimekuja kwako. Mwambie hapa, nimekuja kwako. Mwambie nimekuja kwako. Mwambie nimekuja kwako. Nimekuja kwako. Nimekuja kwako. Ni kweli una wivu na ibada. Ni kweli una wivu na ibada. Nimekuja kwako. Nahitaji moyo wa ibada ili vilivyochelewa viweze kufufuka, viweze kuamshwa. Oh. Oh. Umenifanya ibada.
ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada, ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada, ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu mimi ninazo kufanya lolote utakalo.
Listen to me. Wakati naimba hii nyimbo, Mungu ananiambia kuna watu ambao amewafanya ibada, ndio maana vitu vyao vimechelewa, kwa sababu visingechelewa utumishi wako kwa Mungu kwenye eneo lolote usingekuwa na mashaka. Lakini leo tunaenda kwake, hayo mashaka lazima yaondoke, na hivyo vilivyochelewa lazima uondoke navyo leo vikiwa na majibu. Ota ya masata.
Mamlaka na nguvu mimi ninazo, manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu, umenifanya ibada, ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo la, umenifanya ibada, ni
Sema katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana.
Sema Mungu wa ibada, Mungu wa ibada, fufua kazi iliyoko ndani yangu iliyocheleweshwa. Fufua kazi iliyoko ndani yangu iliyocheleweshwa, kazi iliyoko ndani yangu iliyocheleweshwa, kwa nguvu ya ibada, kwa nguvu ya ibada. Hiyo rabasata korobosa. Sema kwa nguvu ya ibada, kazi iliyoko ndani yangu iliyocheleweshwa iwe halisi sasa, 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 iwe halisi sasa.
Nawe upo ndani yangu. Oh, nawe upo ndani yangu.
Kesho will go to another level. Kesho tutaendelea, kesho tutaendelea, kesho tutaendelea katika eneo hili la ibada. Kuna kitu Mungu anataka akifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako, nyanyua juu. Hata mlioko mbele mkachukue sadaka zenu. Kesho tutaendelea sehemu ya pili. Na kesho Mungu ataenda kurestore uhusiano. Kesho Mungu anaenda kurestore love. Tutaenda kuexperience the power of love. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, don't miss tomorrow. Mwambie usikose kesho. Kaa tu hapo. Kama una bahasha yako, omba sadaka, bahasha uwekewe sadaka, uchukue sadaka yako. Tomorrow you will understand kwa nini dunia nzima, wawe ni wa Korea, wawe ni watu gani, when it comes kipindi cha Easter, they will sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hakuna hallelujah kama hakuna nguvu ya ibada. Kisha tuenda sehemu ya pili ya vile vilivyocheleweshwa kwa sababu ya mlango wa ibada. Na Mungu kesho anaenda kurestore love. Mungu kesho anaenda kurestore upendo wake kwetu. Kesho kuna watu watarudishiwa mapenzi yao na Mungu wao. And let me tell you something. Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza akaufikia upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Kabla ya upendo, kile kinachotanguliaga purpose, kusudi. Na siku zote kinachocheleweshwa kwenye maisha yako ni kusudi. Biblia inasema Daudi alipolimaliza shauri la Bwana akaenda kalala na baba zake. Kuna shauri la Mungu aliotupa la 20 na 23. Hatuwezi kwenda 24 kabla halijatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini lazima watatestify? Wangapi wanaamini lazima watatestify? Mshike mkono jirani yako, mwambie utashuhudia. Mwambie utashuhudia. Mshike tena, mwambie nakusalimia. Listen to me. Hii dunia inaendeshwa kwa maneno. Leo nilikuwa na ndugu yangu mmoja, aliniona since I was very young. Na siku zote toka nikiwa mtoto, if I will say A concern my life, nikisema A juu ya maisha yangu, nilikuwa sigeuzi ikawa ni C. Niliamini katika kile ninachokitamka. Niliamini katika kumpenda Mungu. Leo akaniambia, kumbe kile ulichokuwa unakizungumza tu kwenye story tu miaka hiyo, it is real. Nikamwambia Mungu ameweka mamlaka kwa mwanadamu aliyemuumba na ambaye anamtafuta kwa kumaanisha.
Wewe ni vingapi unavisubiria kabla mwaka hujaisha huu? Mimi nakwambia kama unasubiria kuwa na nyumba, mimi nakuhakikishia utakuwa nayo. Hiyo ukiwa mzigo unasoma kwenye account Mungu amekuangushia hivi. Si mafundi wanapangana hapo. I've seen people wakipata kazi kwenye one call ya interview. I've seen people wakipata kazi without an interview. Unapokea the word, neno la maarifa ya kwamba ibada is everything. Ukirudi nyumbani unaambia Mungu, hem tuzungumze hapa. Alafu unashangaa ukiwa unamwabudu. Unamwabudu, hujaanza kumpakulia shida zako. Unamwabudu tu, anakwambia hebu tu tamka amani, amani. Unajikuta tu unasema amani. Inakujia nyimbo, nataka nimjue sana ili niwe nini? Sasa hauwezi ukamjua pasipo nini? Ibada. Kumbe anakuambia moyo wako una utulivu, ukiwa tu na amani, upenyo wapo. Kuna kuta ya kwamba badala ongeza kuhangaika, baba nipe upenyo, baba nipe upenyo. Kumbe tu you have to speak a word of peace. Unatakiwa tu usimamie neno linaloitwa nini? Amani. Kristo alipokufa, alipotoka kuadhimisha ibada ya mauti na kuweka uzima, alipofufuka tu alisema nawapa nini? Lakini neno amani la Kristo lilikuja kwa njia ya ibada. Ibada ni nini? Ibada ni hali ya moyo wa mtu. Simama mwanangu. Ni hali ya moyo wa mtu uliko hapa. Aliyeko hapa anaweza akaomba tu, baba naomba kazi. Anaomba nini? Anaomba nini? Anaomba nini? Lakini mwenye moyo wa ibada hatafuti kazi. Anachokitafuta ni kuja hapa. Anapomuinulia Mungu wake ibada, maana yake nafsi yake anaifungamanisha na nani? Kwa hiyo akikaa hapa sasa, ndipo Mungu anamwambia wewe hauwezi ukaomba kazi ukiwa umekaa nyumbani ni mvivu, unaamka saa 4 asubuhi, saa 5. Amka, toka na CV yako. Kwa hiyo ukienda kwa mtumishi wa Mungu unamwambia niombee kazi. Kazi ya mtumishi inakuwa ni very simple. Inakuwa tu ni kutuma malaika waende huko CV yako ilipo, waichambue haraka, uitwe kwenye kazi. Lakini hauwezi kupata hayo maarifa kama hauna moyo wa nini? Watu hawanisaidii, kumbe hawakusaidii afu umejifungia kwenye jokofu. Watu kaka, we have the problem nowadays. Hawanisikilizi, hawanisaidii. Kumbe na ukikaa nao una ujivuni. Unajiweka kwenye level. Kumbe kazi ambayo Mungu angewatumia wao wakupe, unahitajika tuwe mnyenyekevu. Kwa hiyo ukikaa kwenye ibada Mungu anakuambiaje? Prayer point yako moja ni hii tu, usiwe na maombi mengi. Omba roho ya nini? Kesho tutafanya kitu kwa Bwana, naye atafanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame hapo. Kesho ni siku ya restoration of love. Bwana Yesu asifiwe. Na hii restoration of love tutaendelea nayo mpaka Jumatano ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako restoration of love. Nakumbuka zamani moyo ulikuwa na mashaka sana. Unajua kwenye maisha ya kumwamini Mungu, njia inapokuwa haifunguki mashaka yanakuwa mengi tu. Alafu nilipokuwa nyumbani namuinulia Mungu ibada, nikamwambia Mungu nikienda kanisani nipe furaha. Alafu nikafika kanisani zikapigwa nyimbo. Alafu ghafla tu pastor aliposimama, nikamwambia Mungu, pastor akisimama moyo wake, moyo wangu Mungu nauweka kwako. Akisimama hii triangle tatu imtese pastor. Pastor akasema, akaanza kuimba tu, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda. Yaani kumbe hapo ndo palikuwa pana breakthrough yangu. Tuliimba ile nyimbo almost 40 minutes. Lakini tumemaliza ile nyimbo, hata tunakuja kwenye neno, mimi nishapokea vya kwangu. After a week nikaona pendo la Mungu. Narudia tena, Change your lifestyle. Unapotoka ofisini na kuja kanisani, tengeneza uhitaji wako ukiwa ofisini kwako. Mwambie jirani yako ulichosema. One day I will come to give you the secret. Ya kwamba watu wengi wana mbolea nyingi sana. Hawana ibada, wana mbolea. Nitakuja kuelezea kwamba ili prayer iweze kuwa prayer, ili maombi yaweze kuwa maombi, kitu gani kinahitajika? Watu wengi they see themselves wanaomba, kumbe wanaweka tu mbolea. Na mbolea zimetofautiana, kuna mbolea ya kuku, mbolea ya ng'ombe, mbolea ya mbuzi. One day will come, I'll teach. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotoka nyumbani, unapokuja kanisani, create your need. Tengeneza uhitaji wako. Unapokuja kanisani, uhitaji wako ushautengeneza. Kinachofanyika ni neno la Mungu linapokuja kugonga pap kwenye moyo wako, unapata breakthrough. Wakati mwingine ni through praise and worship. Sema asante Yesu, pokea sadaka yangu ya leo. Sitachelewa tena. Sitachelewa tena. Sitachelewa tena. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Hata kama utasahau maneno yote, naomba uondoke neno hili, maneno haya yafuatayo. Ulimwengu wa roho unaendeshwa na maneno. Cha pili, Mungu hawezi akakupuuzia hata siku moja. Hawezi akakuacha. Cha tatu na kikubwa, Mungu anakupenda. Kesho tutaenda kesho focus yetu the all day kwenye mfungo huu kwamba restoration of love. Restoration of love. Urejesho wa nini? Wa pendo. Twendeni kwa amani ya Bwana.